Guys, leo nimewaletea jinsi gani unaweza kusuka kipepeo kizuri kabisa. Hatua ya kwanza tutagawa nywele yetu kama unavyoona, kama pembe nne. Kama unavyoona nimegawa pembe nne yangu. Hiyo pembe nne nitaenda kuigawa katika mafungu. Kama ni mteja utamtumia jeli, lakini mimi hapa hakuwa ni mteja, so sikuweza kutumia jeli. Nitaenda kugawa nywele yetu ile ya pembe nne mafungu manne yaliyo sawa. Baada ya hapo, mafungu mawili yale ya juu pale katikati nitaanza kugawa nywele kuanzia juu katikati hadi katikati ya inapokutana yale mafungu pale, nitaenda kutoa hivi nywele kama mnavyoona. Naomba uangalie video kwa makini, naamini utaelewa. Nitaenda kugawa hizo nywele hizo. Baada ya hapo, vile vinywele nilivyotoa kila upande wa fungu yale mawili ya kati, nitaenda kuvisuka. Zile ndo zitakuwa antena za kipepeo chetu. Kwa hiyo nitaenda kusuka. Sasa tunatumia kusuka ni stitch au cornrows. Kama mnavyoona nimeshavisuka. Baada ya hapo nitaanza kudili na hayo sasa mafungu yetu manne. Nikianza na fungu la kwanza nitaligawa katikati namna hiyo. Baada hapo nitaenda kusuka stitch kuanzia kipande cha juu hadi cha chini kama mnavyoona hapo nisuka stitch yangu kwenye hilo fungu la kwanza. Stitch nitaanzia kale kipande ka juu na kuja kipande cha chini. Kwa kile kile kipande kimoja unakikata katikati. Baada ya hapo unasuka kuanzia kipande cha juu kushuka kipande cha chini kama hivyo mnavyoona. Baada ya hapo nitakuja kipande kinachofuata cha pili na chenyewe nitakata katikati. Nitaanza kipande cha chini kupanda cha juu. Kumbuka kile cha juu nilianza kipande cha juu nikashuka chini, lakini kipande cha chini chenyewe nitaanza chini kupandisha juu, ili mradi mikia yetu yote iende kukutana pale sehemu ya katikati. Kwa nitasuka kipande cha chini kuanzia upande wa chini kupandisha upande wa juu. Kama nilivyowaambia, njia tutakayotumia ni stitch au ni cornrows tunasema. Kama hivyo mnavyoona, nitasuka nitafika sehemu ile ya katikati kama mnavyoona. Kama mnavyoona. Kwa jinsi nilivyosuka upande huu ndipo nitakwenda kusuka upande ule kule wa pili. Kama nilivyosuka upande huu nitasuka upande wa pili. Na hiyo ndo final look kama mnavyoona muonekano wa kipepeo chetu. So hizo nywele zilizobaki katikati nitaenda kusuka kibutu, kama unaweza kusuka knotless pia. Karibuni sana na wapenda.